Nakumbuka kuna kisa, bwana mmoja alikwenda kwa tabibu msomi, mwambia bwana, nimekuja sijapata mtoto mimi. Hujapata mtoto? Shika hii dawa hii, tumia hii na hii na hii na hii, alafu uje baada ya muda uje uniambie. Bwana akaenda akatumia zile dawa, kisha akarudi. Vipi? Ah, bado sijapata mtoto. Ah, acha tukufanyie dua. Ndio tabibu akatafuta watoto pale mtaani, njooni tumfanyie dua bwana hajapata mtoto katika ndoa yake. Kaombewa Mungu, akaenda zake. Baada ya muda akaja, vipi? Ah, sijapata mtoto. Basi ngoja nikubadilishie dawa. Akampa dawa nyingine, dawa hii na hii na hii, hebu tumia zile zingine ziache, anza na hizi. Meenda baada ya muda akija, vipi, hujapata mtoto? Ah, bado sijapata. Mwisho yule bwana akabasi, itabidi wewe uje na mkeo, labda pengine tatizo aliko kwako liko kwa mke wako. Bwana sasa mimi sijaoa. Sasa watu sumbua siku zote hizo, tumia dawa hii, visomo na nini, kumbe hata mke pia huna. Alikuwa utazaa vipi? Utamtafuta kwenye jabali. Ile al-akhdhu bil asbab, nataka mtoto lakini kwanza nioe. Sasa uko utampata wapi mtoto bila mke? Ame kwenye ubavu ama atokeze kwenye goti lako? Haiwezekani. Kwa hiyo mara nyingine maombi yetu sisi hayajibii kwa sababu hatuna sababu za kutufikisha katika kile tunachokitaka. Sasa wewe atafuta mtoto, mke huna, au mke atafuta mtoto, mume hana, utazaa vipi? Aliyezaa bila mume ni Mama Mariam alomzaa Saidina Isa, na aliyezaliwa bila baba na mama ni Saidina Adam alioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliobakia sote lazima kupatikaniwe maungamano kati ya mke na mume ndio tupatikane katika maisha yetu. Lakini leo ikiwa wataka mtoto huna mke, utampata wapi? Leo wataka mtoto huna mume, utampata wapi? Haiwezekani. Sasa amemsumbua tabibu, tumia dawa hii, visomo, kumbe tufanya visomo hali vya upepo. Kwa hiyo sababu ya tatu ambayo kwamba